Jumatano, eh?
How is the Wednesday?
Siku ya maombi.
The day of prayer.
Yeah. Nanisikia eh? Okay, vizuri.
I hope you are hearing now.
Yeah, ninamshukuru Mungu kwamba tena tumepata nafasi ya leo ya kusimama mbele yenu.
I thank God that He has granted us an opportunity to stand before you.
Kiukweli sikustahili.
Of truth, I do not deserve.
Na ndivyo ninavyojisikia, sikustahili.
And that's how I feel that I am unworthy.
Lakini kwa sababu ndivyo ilivyo, basi nimepata nafasi ya kusimama hapa.
But since it is God's providence, here I am.
Ninaomba tu Roho wa Mungu anisaidie kuweza kufikisha kile ambacho napaswa kukifikisha.
I pray that the Holy Ghost to guide me to present what I am ought to do.
Lakini kabla sijaenda mbali zaidi,
But before I get any further,
anifanye kuweza kuniongoa mimi kwanza.
that he may rescue me first.
Ninajua ya kwamba nyinyi nyote mliofika, kila mtu ana mzigo wake kwa ajili ya siku ya leo.
I know that you all attendees here have a certain burden to give to God.
Labda nianze na somo letu la leo ambalo linazungumzia juu ya ushindi dhidi ya nguvu za giza.
Maybe the subject of this evening is victory over powers of darkness.
Ushindi dhidi ya nguvu za giza.
Victory over powers of darkness.
Labda nianze kwa kusema hivi.
Maybe I should begin by saying,
Tunaishi katika ulimwengu wa roho.
we live in a spiritual world,
Na sehemu kubwa ya ulimwengu huu tunaoishi tumezungukwa na roho wachafu.
and for a greater part we are surrounded by evil spirits.
Na mkuu wa ulimwengu huu ni shetani.
And the ruler of this world is the devil.
Na pengine unaweza ukaona vile ambavyo katika sehemu hii unaona vile ambavyo shetani huyu alijitahidi kufanya vitu ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu.
And probably you can witness that the devil is trying to do things against God's will.
Lakini habari njema ni hii
But the good news is that
kwamba katika maandiko matakatifu,
in the scripture,
katika kitabu kile cha Petro ya kwanza 5,
in the first book of Peter, chapter 5,
mtumishi wa Mungu analeta ujumbe wa pekee kwetu sisi sote.
God's servant is bringing to us a very special message.
Anasema
And he says,
katika Petro ya kwanza 5 fungu la 6,
beginning with the sixth verse of the first book of St. Peter,
anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
that humble yourselves be therefore under the mighty hand of God,
ili awakweze kwa wakati wake.
that he may exalt you in due time.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Then humble yourselves before under the mighty hand of God,
ili awakweze kwa wakati uliokubalika.
that he may exalt you in due season.
Ninaamini ya kwamba sote tumekuja na mizigo.
I believe that all of us have come with some burden.
Na unapoangalia katika ulimwengu huu kila mtu ana mzigo wake.
And when you look into the world around, everyone has a certain amount of burden.
Lakini jambo la furaha ambalo ninaliona katika mafungu haya,
But there is something that makes me feel happy when I read these verses.
tunaponyenyekea chini ya mkono wa Kristo,
That as we humble ourselves under the hand of Christ, the wonderful thing is
jambo la ajabu ni hili. Anasema huku mkimtwika fadhaa zenu.
that while giving to him our burdens,
Ninajua kila mmoja ana fadhaa yake.
I know that everyone has some burden,
Kila mmoja ana shida yake.
that everyone has a certain problem,
Kila mmoja ana shida, ana hitaji lake.
that everyone has a need.
Na ndipo maneno haya yanaendelea kutufariji akisema
And so therefore these words encourage us.
katika fungu lile la 8, anasema ambalo ndilo fungu letu kuu,
In verse 8, which is our key text today,
muwe na kiasi na kukesha,
that be sober, be vigilant,
kwa kuwa mshitaki wenu ni kama ibilisi
because your adversary, the devil, as a roaring lion, but it's not enough just being roaring.
anayenguruma, lakini haitoshi kunguruma, anazunguka huku na huku,
He walks about
pengine tu lengo lake ni kumtafuta mtu ili ammeze.
and probably seeking someone that he may devour.
Tunazungukwa na ulimwengu wa pepo wabaya.
We are being surrounded by the world of evil spirits.
Kusudi la somo hili
The intent of this subject
ni kufahamu jinsi pepo wabaya na uchawi unavyompinga Mungu na kuacha ukweli wa neno la Mungu.
is to know how witchcraft and evil spirit makes people to deny God's word.
Lakini habari njema ni hii, katika ukweli huu
But the good news is, in this truth,
tunaweza tukajifunza kuishi bila sababu yoyote na hata kumwogopa yeyote zaidi ya kumwogopa Mungu.
we can live without any reason to fear the evil one.
Shetani amechukua nafasi katika ulimwengu huu na alianzia kule mbinguni.
The devil has taken dominion over this earth, and he began in heaven.
Wakati alipojaribu kuchukua sehemu ya malaika akashuka katika ulimwengu huu.
When he got a part of the angels in heaven and came down with them.
Na katika hali hiyo akawa ameanza shughuli zake katika ulimwengu huu.
And in that manner, he began his cunnings on this earth.
Labda tujiulize swali.
Maybe we can ask ourselves a question.
Pengine asili ya pepo hao wabaya ni nini?
What's the origin of these evil spirits?
Na ndipo tunapojaribu kuangalia katika kitabu kile cha Ufunuo 12 fungu la 9.
And that's when you read the book of Revelation chapter 12, verse 9,
Tunamwona yule joka ambaye ni shetani akatupwa.
we see that the serpent who is the devil that he was cast out, the great dragon,
Joka mkubwa. Yeye ambaye ni joka wa zamani
the old serpent,
aitwaye Ibilisi na Shetani,
who is called the devil and Satan,
audanganyaye ulimwengu wote.
who deceives the whole world.
Na huyo ndiye asili ya pepo hawa wabaya.
And that one, he is the originator of these evil spirits.
Na ndio maana unaona kwamba siku zote mara nyingi kama hakuna Mungu katika maisha yetu,
And that's why you see always, if there is no God in our lives,
maisha yetu yanaelekea katika hali ya kutenda ubaya.
our lives will be driven to do evil.
Ndio maana nikiangusha hata penseli mimi kama mwanafunzi,
That's why when I lose my pencil as a pupil, another person will pick it and hide it.
mwingine anaiokota anaificha. Nikiangusha hata kahela hapo, mwingine anaiokota anaificha.
Even some money, someone will pick it and hide it.
Tunaishi katika ulimwengu wa roho mchafu ambaye hahitaji tufanye kile kilicho chema.
We live in the world which is full of evil spirit which do not desire us to do what is good.
Na ndipo niliposhangaa siku moja nikiwa pale shuleni,
And that's why I wondered one time when I was at school,
mwanafunzi mmoja aliokota shilingi 500.
a certain pupil picked the 500 shillings.
Na baada ya kuiokota ile shilingi 500,
After picking the 500 Tanzania shillings, he did not know to whom did the money belong to.
hakujua kwamba ni ya nani. Akaniletea,
He brought it to me
akaniambia, mwalimu, nimeokota hii shilingi 500.
and said, "Sir, I have picked this coin."
Nikamwambia, aha, umeiokota wapi?
And I said, "Where?"
Akasema, sijui ni ya nani.
And he said, "I don't know whose money it is."
Nilishangaa.
So I wondered.
Lakini kiukweli ndivyo inavyohitajiwa kwamba wale wote ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu
But of truth, that is what is required of all that are led, are spirit-led.
ni lazima pale unapoona jambo ambalo limetendeka kwako ulidhihirishe kwa uwazi.
That when you see something that happening, you should reveal it in truth.
Mwanafunzi yule tulimpongeza,
I congratulated that pupil.
na hata hivyo baada ya muda tulimpa zawadi.
And even after some time, we gave him some gift.
Hata kwenu ninyi wanafunzi mnaweza mkafanya vizuri kwa kutenda jambo lililo jema.
Even you pupils, you can do good by doing what is good.
Kwa maana kwamba umeokota chochote kile ambacho si cha kwako.
That whenever you pick what does not belong to you, show, reveal it,
Onyesha, dhihirisha, simama katika ukweli.
stand in truth.
Tunaishi katika ulimwengu ambao ni wa uovu.
We live in an evil world.
Sehemu kubwa ya wanadamu tunaoishi leo ni katika uovu.
The greater part of us men living is evil.
Na cha kusikitisha ni kwamba baada ya uovu huo wengi tunafurahia uovu huo.
And sadly enough is that most of us are very happy with those evils, unfortunately.
Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha,
The Bible says that be sober and be vigilant.
kwa kuwa mshtaki wetu anazunguka na kila mmoja ana mshtaki wake.
For the accuser, the devil, is walking, And everyone has an accuser.
Inawezekana ni mshtaki wa kweli au ni mwovu.
It may be the true accuser or the evil one.
Simama katika nafasi yako ya ukweli.
Stand on your part.
Biblia inasema katika Zaburi ya 37
The Bible says in the book of Psalms 37, verse 25, and David says, I was young and now I'm old,
fungu la 25, Daudi anasema hivi, na alikuwa kijana nami sasa ni mzee, na sijawahi kuona mtu yeyote ambaye alitenda jambo zuri
but I've never seen a righteous man.
au aliyewahi kukosa chochote na akakosa kabisa.
I've never seen a righteous man be wanting.
Tumeitwa hapa kwa ajili ya kusimama katika haki na kweli.
We are called here that we may stand in righteousness and truth.
Tunahitaji vijana ambao kuanzia sasa watajenga msingi wa kusimama kwenye ukweli.
We need young people who are going to stand under the foundation of the truth.
Na ukweli unatengenezwa, hauji tu kwa bahati.
And the truth is made, it does not come just by luck.
Ni lazima udhamirie kufanya jambo zuri.
You must do it decisively.
Niwaulize wanafunzi mnaosoma Blue Sky,
If I can ask Blue Sky pupils,
je, unategemea kuacha CV gani katika shule ya Blue Sky?
what manner of CV do you intend to leave it at Blue Sky?
Maana hutadumu hapo.
For you will not last there.
Ninajua saa yaja ambayo kwa namna ya pekee
I know the time comes where in a special way you will have to leave.
utaondoka. Je, Roho wako anakuongoza ufanye jambo ambalo siku unapoondoka utakumbukwa katika maisha yako?
Will the Spirit lead you to do something that whenever you depart you will be remembered?
Na hiki ndicho ninachokiona katika maisha ya watu wa Mungu.
And this is what I see in God's people.
Baada ya kesho mimi Malongoza sipo,
Tomorrow,
nitazungumzwaje?
what will be my legacy?
Nitaacha picha gani?
What picture will I paint in people?
Hili ndilo swali ninajiuliza.
This is the question that I inquire myself.
Sehemu ya wanadamu wengi leo tumeishi kama wasanii.
A greater part of men nowadays are like artists.
Yaani mtu anajidhihirisha tu kwa namna fulani, lakini sivyo alivyo.
Someone explains himself in a certain way, but a pretender.
Kuna kitu nyuma ya pazia.
There are things behind the curtains.
Rafiki zangu wapendwa,
My friends,
wanafunzi wenzangu,
fellow pupils, brother and sister,
kaka na dada, amua kusimama katika njia ya ukweli.
choose to stand in the path of righteousness.
Tuwe na kiasi na kukesha.
Be sober and vigilant.
Jamaa anazunguka,
The devil walks.
anazunguka na hana muda wa kupoteza, maana pia muda wake umekwisha.
He walks. And he has no time to waste, for his time is over.
Niseme nini sasa?
What shall I say then?
Lakini kuna jambo moja ambalo pia nataka tuliangalie hapa.
But there is another thing which I would like that we look unto.
Kristo anatawala pepo wabaya.
Christ rules over the evil spirits.
Yeye ndiye mtawala wa pepo wabaya.
He is the king over them all.
Katika kitabu kile cha Mathayo 8 fungu la 28 na 29.
In the book of Matthew chapter 8 verse 28 and 29.
Ya Mathayo 8 fungu la Mathayo 8 fungu la 25, 28 na 29.
Matthew chapter 8 verse 28 and 29.
Hapa anasema nini?
What does the Bible say?
Asema hata mapepo yalipojidhihirisha wakati Yesu akitembea na wanafunzi wake,
That even when the evil spirit exposed themselves, they feared Jesus and they obeyed him.
yalimuogopa na yakamtii, yakasema hakika huyu
And they said, in truth, this is the Son of God.
ni mwana wa Mungu. Wakati mapepo unapokutana nayo, roho mchafu,
When you come across the evil spirits,
wanaweza ukakiri nini juu ya wewe?
what are they going to declare about you?
Nilikuwa naelezwa wiki ya jana, siku ya Jumapili iliyopita ile,
I was told a story some day ago.
mtu mmoja alitoka huko Mererani huko akaja kwa kanisa hili,
Someone came from Mererani and came to this church
akahitaji viongozi wa kanisa pamoja na wachungaji.
and asked the church leaders.
Na bahati nzuri au mbaya, sisi wengine hatukuwepo.
And good news or worse that some of us were not around.
Lakini habari njema ni hii, pastor akaitwa, alikuwa kule juu, akaja.
But the good news is the pastor was called.
Alipokuja akakuta kwamba kazi inamkabili.
And when he came, he found that now he has to work.
Anapokuja mtu huyu ambaye ametoka mbali, amekuja hapa, unajua kanisa ni kama hospitali.
Someone has come from far knowing the church, understanding the church as the hospital.
Na pastor alikuja akafanya sehemu yake.
The pastor came and did his part.
Na mwisho wa siku ile ilikuwa ni Jumapili, ilikuwa ni siku ya Jumapili, yule mtu alimuona Mungu
And at the end of that day, it was Sunday, that person met God.
na akaondoka akiwa amepungukiwa mizigo ya dhambi.
And he left unburdened.
Tumeitwa ndugu na dada
We are called the brothers and sisters to fight against the powers of evil.
kupambana na nguvu za uovu, na hiki ndicho ambacho kinanifurahisha
And this is what makes me happy,
kwamba tunapokwenda kwa ajili ya kumjifunza Mungu huyu,
that when we go to learn about this God, walking with this God,
tukitembea na Mungu huyu, hata pepo wachafu wanatuogopa.
even the evil spirits are afraid of you.
Sio jambo la kawaida,
That's not an easy thing.
linahitaji kutembea na Mungu.
You need to walk with God.
Labda nitoe story fulani.
Maybe I should tell you a story.
Wakati fulani nilipokuwa pale shuleni pia,
Sometime when I was at school,
ilikuwa ni siku moja ya asubuhi,
it was one morning,
na tulipofika shuleni tumesaini,
and when we have already signed there in at school,
tukakuta shule imekuwa na taharuki ambayo si ya kawaida.
we found that the school was in confusion.
Na nikakumbuka
And I remembered
walimu wenzangu
my fellow teachers.
wakakimbia wakajificha ofisini.
They ran and hid themselves in the office.
Mtoto mmoja alipagawa na pepo kiasi kwamba alikuwa amegaragara pale chini na wanafunzi wakakimbia.
One child was demon possessed and scrambling down there, and all the pupils ran away.
Na sasa ilifika zamu kwamba ni nani atakayeweza kukabiliana na mwanafunzi huyu.
And so it came a time to see who will deserve this.
Ninamkumbuka mwalimu mkuu wangu
I do remember my head teacher right then,
ambaye sasa hivi hayupo, yuko mahali fulani.
who has shifted into another place.
Alipoona hali imekuwa mbaya,
When he saw that things were worse, he said, please, let's go.
akaniambia naomba twende tukamuokoe mtoto huyu.
Let's go and save this child.
Alikuwa anapiga yowe sio ya kawaida, na yale majamaa yana nguvu sio mchezo.
She was screaming and very powerful.
Na ndipo
And so,
baada ya kupewa ujumbe huu nikajiandaa kwenda.
after getting that information, I prepared myself to go.
Lakini sijawahi katika maisha yangu kuongea na mapepo kwa namna hiyo niliyoiona.
But I have never conversed with the demons.
Lakini wakasema wewe ni msabato.
But they said, but you are an Adventist.
Nenda bwana. Sisi basi tukaenda.
You just go. So we went.
Yale majamaa yana nguvu.
And they are indeed powerful.
Lakini nikajikaza.
But I encouraged myself.
Sikuwa na maneno mengi,
I had no many words.
lakini nilisimama katika ukweli tu kwamba yatoke katika jina la Yesu.
But I stood in the truth that let them be cast out in the name of Jesus.
Ilichukua kama nusu saa hivi au karibu saa nzima.
It took me almost a half an hour or so.
Na tulivutana sana.
And it was a confrontation.
Lakini namshukuru Mungu, baada ya saa ile moja
But I thank God after that
binti yule akanyanyuka akakaa.
the girl stood and sat down.
Alikuwa amechoka sana.
She was very tired indeed.
Akaanza kusema najisikia amani sasa.
And she started saying, I feel good now.
Na ndipo tukaagiza maji iletwe akanywa.
And then we ordered some water to be brought and she drank.
Na ndipo akaelekea darasani.
And then she went to the class.
Ninamshukuru Mungu kwamba binti yule alimaliza.
I thank God that the girl finished her studies.
Lakini nilimwona Mungu kupitia tukio lile.
But I saw God through that occurrence.
Sikustahili hata hivyo, maana hata hivyo pia nilikuwa mchafu tu.
I did not deserve because I am still I was unworthy.
Lakini baada ya binti huyu kupata nafuu na kujisikia amani,
But after this girl was healed and felt better, she went to their class,
alielekea darasani, na ndipo utulivu wa shule ukarudi kama kawaida.
and then peace was restored at the school.
Tukaendelea na vipindi kama kawaida.
And we continued with classroom instructions.
Nikamshangaa Mungu kwamba mbona kuna mambo ya ajabu hivi.
So I was amazed to see that these are wonderful things.
Tunaishi katika ulimwengu wa pepo wabaya.
We are living in a world with evil spirits.
Sasa jambo la kusikitisha zaidi kidogo
But something that is unfortunate
ni kwamba wengi wetu tumo kanisani,
is that most of us are in the church,
lakini kwa sababu ya kukosa imani,
but because of our lack of faith,
imefika mahali Tuko ndani kwa Mungu, lakini mguu mwingine uko nje kwa nani? Kwa shetani.
It is that we have reached to a point that we are halfway to God and halfway with the devil.
Rafiki zangu, inabidi
Tufanye maamuzi yaliyo sahihi,
My friends, we ought to make the right choices, that we should stand with God.
tusimame na Mungu. Biblia inasema nini katika kitabu kile cha Waefeso 6 fungu la 11 mpaka 13?
What does the Bible say in the book of Ephesians?
Swali ni hili: je, Mkristo awezaje
The question is,
kushinda katika ulimwengu huu
wa pepo hao wabaya?
how can a Christian conquer in this world of evil spirits?
Hivi tunaweza kushinda?
Can I be victorious?
Ya Paulo anasema nini katika maneno haya?
What does Paul say in these words?
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzishinda hila za yule mwovu.
Put on all the armor of God that you may be capable of overcoming the wiles of the devil.
Maana kushindana kwetu
For our strife is not against flesh and blood.
si kwa damu na nyama, ni vita vya kiroho
It's a spiritual battle
na vita ambavyo havionekani.
and a war that is unseen.
Unajua, namuona Mr. Julius hapa,
You see, I see my interpreter here.
ninaweza nikampiga ngumi hapa
I can kick him because I see him.
kwa sababu namuona, lakini vita vya kiroho sio hivyo, alafu havionekani.
But the spiritual battle is unseen.
Sasa tunawezaje kushinda?
So how can we overcome?
Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzishinda hila za yule mwovu.
The Bible says, put on all the armor of God that you may be capable of winning the wiles of the devil.
Soma neno la Mungu.
Read the word of God.
Soma neno la Mungu.
Read the word of God.
Chukua muda wa maombi.
Take time for prayers.
Chukua muda na Yesu kwa njia ya maombi.
Take time with Jesus through prayers.
Maombi ni ufunguo wa Mkristo
Prayers are the Christian key.
na ndio hatua ya kwanza katika maisha ya mwanadamu.
And it's the first step in the spiritual journey of a Christian.
Hatuna haja ya kuogopa.
We have nothing to fear.
Hatuna haja ya kuogopa.
We have nothing to fear.
Kazi ya pepo wabaya ni kutuogopesha.
The devil's work is to make us fearful.
Nilikuwa nashangaa mmoja wapo pale nyumbani kwangu,
I was wondering the other day
hata giza akikuta chumbani hawezi kuingia.
that even in the darkness he could not enter.
Anaogopa tu,
He is fearful.
kuogopa tu.
Just fearful.
Lakini anasema nahisi kuna kitu ndani hapa.
But he says, I feel like there is something in here.
Tuombe Mungu atupatie ujasiri.
May we pray that God give us courage.
Vaeni silaha zote za Mungu.
Put on the whole armor of God.
Jamani, haiwezi kuja hivi hivi.
Peace cannot just come
Ni kwa kusoma neno la Mungu,
except by reading of the Word of God, praying,
Kuomba, kushuhudia upendo wa Mungu
testifying God's love,
na kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu.
and conducting ourselves according to the will of God.
Hivi majirani zako
What about your neighbors?
Wanaona nini katika maisha yako?
What do they see in your life?
Pale kazini kwako?
At your workplace?
Je, wanaweza wakashuhudia chochote kwa ajili ya Kristo?
Are they going to testify something about Christ?
Na hiyo ndio CV tunayopaswa kuiacha.
That is the CV we ought to leave as a legacy.
Ya katika maisha ya watu wa Mungu, tuache kitu watu waendelee kujadili kumtukuza Mungu kupitia kwako.
As God's people, we should leave a legacy that people will praise God.
Uthamani wetu ni namna tunavyoishi kumuishi Mungu.
Our value is found only in living according to God's will.
Wala sio mali tulizo nazo,
Not because of the riches that we have, not about money,
wala sio fedha,
wala sio elimu tulio nayo,
not about education.
Ni vile tunavyoamua kujenga msingi na Kristo.
It's how we conduct ourselves with Christ.
Maisha ya kweli ni kumuishi Mungu.
The good life is to live godly life.
Rafiki zangu wapendwa,
My friends,
ninapokwenda kuelekea mwisho mwisho,
as I am going to near the end of this lesson,
ninataka tuangalia katika kitabu kile cha Mambo ya Walawi.
May I take you through the book of Leviticus?
Mambo ya Walawi 19 fungu la 31.
Leviticus 19 verse 31.
Maandiko yanasema hivi:
And the word of God says,
tangu sasa
even now,
msiendelee, anasema tangu sasa msiendelee
kuwaogopa hao pepo
regard thou not them that are familiar spirits, neither seek after
au wachawi,
wala msiwatafute,
wizards, Do not, neither seek after wizards.
Hawana nafasi wakati mtu wa Mungu anapotembea katika nuru ya kweli.
They have no place when a man of God walks in the true light.
Lakini
But
katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 18 fungu la 10
also in the book of Deuteronomy, Deuteronomy 18 verse 10
mpaka 13 anasema,
to up to verse 15.
Asionekane mtu anayelogwa kwa kupiga ramli
There shall not be found among you anyone that makes his
au kupiga bao. Hiyo yote ni chukizo kwa Bwana.
all those are uncleanliness before the Lord.
Ni chukizo kwa Bwana.
All those are uncleanness before the Lord.
Inasikitisha hata vijana wetu leo,
It is something that is unfortunate today.
wengine wanafunga vitu fulani fulani huko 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 kiunoni.
Some have even some things in their body.
Ukimuuliza hii ni nini,
And when you ask, what's this?
anasema ni kinga ya mwili.
And they say this is the immunity.
Wakati fulani nikiwa ninaishi kule Mtwara,
Sometime when I was in Mtwara,
Nilipokuwa nikifanya kazi kule,
while I was working at Mtwara,
nilikuwa natembea katika nyumba za watu na kwenye maduka ya watu,
I was walking in people's houses and in shops,
ninakuta kuna ile kitu imewashwa inacho sijui ni nini ile.
Inawashwa, inatoa moshi, wanaita udi.
and you find something that they light up something, and they call them Udi.
Udi, wangapi wanajua udi?
Yes.
Nikauliza hii ni nini?
And I asked, what is this?
Akasema hii lazima uwe nayo, maana hii ndio usalama wa maisha yako.
And they said, you must have this, for this is your security.
Nikashangaa.
And I wondered.
Lakini wewe mtu wa Arusha naona huna shida wewe. Nikamwambia
But they said, but I see you, man of Arusha, you have no trouble with this.
Ninachotaka kusema ni nini?
What do I want to say?
Hatuhitaji kutegemea kitu kingine chochote zaidi ya Mungu wetu wa mbinguni.
We do not have to depend on any other thing apart from our Heavenly Father.
Tunahitaji kumtegemea Mungu peke yake.
We need to depend on God alone.
Rafiki zangu, ndugu na dada, pengine ninyi wanafunzi,
My friends, brothers and sisters, you children, pupils,
Tumetoka kwenye familia mbalimbali.
we come from different families.
Wengine wanaabudu miti,
Some of them are praying trees.
wengine wanaabudu mawe.
Some of them are worshiping stones.
Jioni ya leo napenda kuwaalika wote.
This evening I would like to invite every one of you that we ought to worship the only true God of heaven.
Tunahitaji kumwabudu Mungu wa mbinguni. Tunaye Mungu ambaye sio wa kawaida.
We have a God who is not an ordinary God.
Karibuni katika ibada hii ya pekee tunapoendelea kumtumainia Mungu peke yake.
Welcome in this peculiar worship as we keep on depending on God himself.
Jenga msingi huo na Mungu atatukuzwa.
Build your foundation unto God.
Tunaposimama,
As we are going to stand, may I inquire you that we stand together.
ninaomba tusimame sasa. Katika Yohana wa kwanza 4 fungu la 18,
In the book of 1 John verse 18,
Paulo anasema kitu cha msingi sana hapa.
Paul says something that is peculiar.
Yohana wa kwanza 4 fungu la 18,
First John chapter 4 verse 18.
rafiki zangu waoga
That my friends see,
hawana nafasi katika ufalme huu wa Mungu.
the fearful have no place in the kingdom of God.
Na hao ndio wanaandaliwa na ule pepo mbaya kwa ajili ya kuangamizwa.
And those are the ones that are going to be tormented.
Paulo anasema nini hapa?
What does Paul say?
Katika pendo hamna hofu.
That there is no fear in love.
Katika pendo hamna hofu.
There is no fear in love.
Lakini pendo lisionekane kwenu katika hali ya kuwa na hofu.
But perfect love casts out fear.
Kwa maana hofu ina adhabu.
But because fear has torment.
Na utateseka kwa sababu ya hofu.
And you are tormented because of fear.
Utahangaika hata kujifunga mahirizi.
You suffer even because of fear.
Utahangaika hata kwenda kwa waganga wa kienyeji.
You will suffer yourself to go to the witch doctors.
Hofu ni dhambi.
Fear is sin.
Na hiyo ndio kazi ya shetani.
And that's the work of the devil.
Hebu Mungu akusaidie.
May God assist you.
Ninaamini kabisa wachawi wapo.
I believe that there are wizards.
Wapo, lakini hawana nafasi kwa mtu wa Mungu.
There are wizards. But they have no place in the man of God.
Jioni ya leo ninawaalika wote.
This evening may I invite every one of you.
Tunapoendelea kupokea kuvaa mavazi ya haki ya Kristo,
As we are keeping on putting on the robes of Christ's righteousness, Put on all the armor of God.
vaeni silaha zote za Mungu.
Shetani hana nafasi.
The devil has no place.
Na Timotheo anasema nini?
And what does Timothy say?
Anasema katika Timotheo ya kwanza 4 fungu la kwanza,
1 Timothy chapter 4 verse 1.
basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Now the Spirit speaks expressly that in the later times
katika nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani
some shall depart from the faith
kwa sababu hawana msingi wa Kristo.
because they do not have the Christian foundation.
Ni imani yangu kwamba jioni ya leo wengi tutasimama katika imani ya Kristo.
It's my prayer that this evening that many of you will stand in the face of Christ.
Ninawaalika vijana, mtegeeni Mungu
I invite you, young people, believe in God, and God will keep you.
na Mungu atawakinga. Ninajua mna safari ndefu ya maisha, lakini sina wasiwasi mkimtegemea Mungu.
I know you have a long life journey, but I am not fearing if we depend on God, because victory is.
Ushindi ni hakika. Nilijifunza kumjua Mungu nikiwa mdogo.
I learned to believe God when I was young.
Katika safari ya maisha ambayo nimepitia, nimemwona Mungu.
In the life journey that I went through, I have seen God.
Nawatangazia kwamba njooni tumfurahie Mungu.
I announce that come, let's enjoy our God.
Na mapepo yameshindwa.
And the demons will fail.
Na Mungu awabariki.
And may God bless you.
Ninawatakia baraka za Mungu.
I wish you God's blessings.
Mnapoendelea kusimama hivyo,
And as you are keeping on standing, may God keep you.
na Mungu atawalinda. Ya Paulo anasema hivi
What does Apostle Paul say?
katika kitabu cha Petro wa kwanza 4 fungu la 5 na 6,
What does Apostle Peter say?
wakati wenu uliobaki watosha sasa kwa hayo mlioyafanya huko duniani.
That what you have done, it's enough of all that you have done.
Sasa simameni katika kumtumainia Mungu,
Now standing depending on God.
maana wakati uliobaki sasa ni wa kusimama na Mungu.
For the time that remains now is the time to stand with God.
Na Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Roho wa Mungu awalinde sana
May the Holy Spirit overwhelm you.
katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu.
In the name of Jesus our Savior.
Amen.
Amen.
Basi nitatamani tupate ombi la pekee sana la pamoja, na nitamwomba mzee wa kanisa
I wish that our church elder, Elder Mtaki,
Mtaki, ninakuomba uje hapa ulete ombi la pekee sana kwa ajili ya kuwaweka mikononi watu wa Mungu wanapotembea katika nguvu ya Mungu wakiwa wamevaa mavazi haki kwa ajili ya Kristo.
I request that you come here and pray for us to commit these God's people into God's hand.
Basi karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya maombi.
You're welcome for a word of prayer.
Mungu wetu na Baba yetu unaishi juu mbinguni,
Our Heavenly Father who lives above in heaven,
tunakushukuru kwa neno lako ambalo mtumishi wako ametupatia jioni ya leo.
we thank you for your word through your servant this evening.
Tunakushukuru kwa maana umetuona tukiwa dhaifu,
We thank you that you have seen us as weak as we are,
lakini kupitia neno hili umetutia nguvu
but through this word you have encouraged our faith,
ya kwamba hata tukikurudia wewe Bwana utatubadilisha.
that if we commit back ourselves to you, you will change our life.
Tusaidie kupitia neno hili maisha yetu yabadilike,
Assist us through this word that our life may change,
yawe ni yenye kujinyenyekesha mbele zako kwa ajili ya uzima wa milele.
and that we may keep on humbling ourselves before you for our eternal salvation.
Bariki msikilizaji aliyekuja hapa kanisani siku ya leo.
Bless the listener who appeared here at the church today.
Bariki msikilizaji ambaye anasikiliza na mwingine anatazama.
Bless the viewer and the listener.
Patie nguvu yako Mungu wa mbinguni ya badiliko kwa ajili ya kufuata wewe.
Entrust him your heavenly changing power that he or she may follow you.
Tunapokuwa tukiondoka mahali hapa,
And as we are departing from this place,
tunaomba nguvu yako ikapate kutuongoza.
we pray that you guide us
Tutie nguvu kwa namna ya kukuelewa wewe katika maisha yetu.
and empower us to understand you in our life.
Roho Mtakatifu atuongoze kumshinda yule mwovu.
Amen.
And may the Holy Ghost lead us to overcome the evil one.
Bariki pia na mnenaji wetu aliyezungumza siku ya leo.
Bless even the speaker of the hour.
Mtie nguvu na familia yake kuendelea kutegemea wewe.
Encourage him with his family that they may keep on depending on you.
Tunaamini sote Mungu utatukumbuka katika ufalme wako utakaporudi kwa mara ya pili.
We believe that you will take us home when you come back again to establish your kingdom.
Tunaomba tukiamini ya kwamba utatuongoza sote katika pendo lako kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
For so we pray, believing that you will lead us in the love of Christ. Amen.
Amen.
Amen. Nendeni na amani ya Bwana.
Be blessed.
Ya Ijumaa saa 11 kama kawaida.
Let's meet again on Friday. Take time to be holy. Tafuta daima.
Tutakuwa tukiimba.
Kwa kazi yake. Tafuta daima utakatifu, fanya urafiki na watu wote, nena